Hatimaye maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023 yamefikia tamati baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuyafunga maonesho haya. Na kikubwa, kabla ya hotuba yake iliyochukua na kusheheni masuala mbalimbali ikiwa ni maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweza kutoa zawadi na tuzo kwa makundi mbalimbali ikiwemo zawadi kutoka kwa wadhamini wakuu wa maonesho haya, Benki ya Azania, lakini benki nyingine NMB na CRDB, na kisha akatoa pia aliweza kutoa pongezi hasa kwa kupongeza mikoa ambayo imefanya vizuri katika uzalishaji. Mkoa wa Ruvuma ambao umeweza kuongoza kwa uzalishaji hapa nchini ukifuatiwa na mkoa wa Rukwa na mkoa wa Mbeya ambao imefanya vizuri. Akaweza kupongeza, na kikubwa zaidi katika hotuba yake baada ya masuala hayo aliweza kueleza, akielezea nini hasa dhumuni la maonesho haya.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, moja ya malengo ya maadhimisho haya ambayo hufanyika kila mwaka ni kutambua na kuenzi mchango wa wadau wote wa sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji wanaotoa kwa taifa letu. Kama mnavyoelewa, sekta hizi zinatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 65 au karibu 66 ya Watanzania na kuchangia zaidi ya asilimia 26 kwenye pato la taifa. Halikadhalika, sekta hizi zinachangia asilimia 65 ya malighafi ya viwandani na kuchangia kwenye utoshelevu wa chakula kwa asilimia 100 ndani ya nchi yetu. Na kama mnavyoelewa, baadhi ya nchi jirani zinategemea sana chakula kutoka Tanzania. Kwa nawapongeza sana wakulima, wavuvi na wafugaji. Lengo jingine la maonyesho haya ni kutangaza shughuli mbalimbali za uzalishaji na kubadilishana uzoefu ili Watanzania wengi zaidi waweze kuona fursa zilizopo kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini muhimu zaidi, maadhimisho haya yanatupa fursa ya kutafakari na kutathmini maendeleo ya sekta hizi muhimu pamoja na mustakabali wake katika siku zijazo. Mwaka jana 2022, siku kama ya leo, nilielekeza kuanzishwa kwa maonyesho ya kimataifa ya kilimo katika viwanja hivi pamoja na viwanja vingine ndani ya nchi yetu, na pia kuitaka mikoa mingine, mikoa yote iwe na viwanja vya maonyesho kutokana na faida zinazopatikana hapo. Nimefurahi kwa leo tuko hapa tukiadhimisha kwa mara ya kwanza sherehe za Nane Nane ikiwa ina waoneshaji wa kitaifa lakini pia wa kimataifa, wote wako hapa. Ni matarajio yangu kwa mikoa mingine tayari inatekeleza agizo langu lenye lengo la kutoa fursa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi na wadau wote kujifunza mbinu na teknolojia bora ya kuongeza uzalishaji pamoja na tija. Vile vile, maonyesho haya ni jukwaa kubwa la usambazaji wa taarifa za kibiashara na mbinu za masoko. Ni imani yangu kwa kila wakulima wanaposhiriki kwenye maonyesho haya wanapiga hatua katika kuboresha shughuli za uzalishaji.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, na makubwa ambayo aliweza kuyasisitiza zaidi ni kupongeza mipango mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza sekta ya kilimo nchini.
Mheshimiwa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia nataka kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa maonesho haya namna yalivyofana. Waziri wa Kilimo lakini pia waziri wa Mifugo na Uvuvi wamefanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi nimepita kwenye mabanda mengi zaidi pengine kuliko viongozi wengine, na hayo mabanda yote yalikuwa yanaashiria kwamba tumetoka hatua moja tumeenda nyingine, tumetoka kuwa maonesho ya kawaida ya Nane Nane tumeenda kuwa kwenye maonesho ya kimataifa.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Hussein Bashe yeye aliweza kutoa tathmini ya maonesho haya tangu yaanze Agosti mosi hadi hii leo kilele ikiwa ni siku kuu ya wakulima, na kikubwa alichokizungumzia Bashe aliweza kutoa maombi mbalimbali kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kubwa akielezea ule mpango mkakati wa kuwawezesha vijana wa BBT na masuala mengine kama hivi alivyozungumza.
Wakati tunakuletea mawazo ya mradi wa BBT, wengi hawakuamini.
Kwamba jambo hili linaweza kutokea. Leo Mheshimiwa Rais, mjadala ulikuwa mkubwa sana kwamba kwa nini unampa ardhi mtu. Nakumbuka uliwahi kusema kama tunampa mwekezaji kutoka nje ardhi, kuna dhambi gani kumpa ardhi kijana wa Kitanzania?
Ni ishara tosha kwamba maonyesho haya yamefikia tamati sasa, ikiwa ndio kilele cha sikukuu hii ya wakulima hapa nchini. Kama umeweza kuona viongozi mbalimbali hii leo wameweza kujitokeza, ikiwemo viongozi wa stafu na wananchi kwa ujumla kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wameweza kujitokeza kwa wingi sana katika maonyesho haya, na imepangwa kwamba maonyesho haya sasa yatakuwa ni ya kimataifa, kwa kuwa pengine mwakani pengine tunaweza tukatarajia eneo hili likabadilika kabisa na kuwa na majengo ya kisasa, kuwa eneo la ukanda wa maonyesho ya kilimo ya kimataifa. Kutoka hapa kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya kwenye maonyesho haya tuna la ziada. Mimi ni Godfrey Kusolwa, tunasema Ndalini Media popote tunakufikia. Huu ni mwanzo tu wa maandalizi ya Nane Nane ya kimataifa hapo mwakani.